Okay, karibu kwenye kipindi cha Bongo Buzz, mpenzi mtazamaji. Kama kawaida, Bongo Buzz tunakuletea trending stories za wiki. Utakuwa na mimi host wako Emiliana. Unaweza ukanipata social media, Instagram @ts_Emilove. Vile vile Bongo Buzz unatupata kwenye Instagram, TikTok, Facebook @EXLMediaTZ na vile vile unatupata YouTube @EXL_media. Kama kawa, mpenzi mtazamaji, tuende kwenye break fupi, then tutarudi na orodha ya stories zote trending za wiki. Okay, welcome back mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. As a story, kama kawaida nakuletea story kutoka Bongo na international news, au sio? Sasa kwa hapa Bongo, story trending za wiki ya kwanza kabisa ni kuhusiana na wasanii ambao hawajaenda kwenye album party ya Godson ya Marioo. Tutawaongelea na reasons why behind, yani nini ambacho kimepelekea wenyewe kuto kwenda kwenye album ya, I mean, album party ya Marioo. Alafu pia vile vile tutaongelea kuhusiana na Mange Kimambi, kuhusiana na relationship ya Zuchu na Diamond Platnumz na maneno ambayo alikuwa anaongelea social media hivi karibuni. Alafu pia vile vile dada Zuchu Zuhura ameachia nyimbo mpya ya Wale Wale feat Diamond Platnumz, tutaingia kiundani zaidi. Then after that tutaongelea kuhusiana na Consumer African Awards ambazo wasanii kama Hamisa Mobetto na Baba Levo wamejishindia tuzo hizo. Then pia vile vile tutaongeleana kuhusiana na interview aliyofanya Fina, sorry, so not Nifa, Fina, aliyefanya Fina kuhusiana na comments alizotoa kuhusiana na wasanii wengine wa kike kwenye game ya mziki wa Tanzania. Alafu vile vile international news tutaongelea kuhusiana na Drake, rapper Drake kutajwa kwenye kesi ya mauaji ya XXXTentacion ambayo yalifanyikaga huko 2018. Alafu pia vile vile tutaongelea kuhusiana na ugonjwa wa Wendy Williams. So twende kwenye break fupi, then tutaingia na stories za Bongo, alafu tutamalizia international news, au sio? Okay, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Bongo Buzz. Sasa story ya kwanza kabisa nayokuletea leo mpenzi mtazamaji inahusiana na album ya Marioo. Umeona, kulikuwa kuna listening party album yake ya Godson ambao wasanii mbalimbali walikuwa wameenda ikiwemo Harmonize, japokuwa Harmonize ana historia na Paula, lakini yeye alionekana siku hiyo ya listening album. Lakini kuna wasanii essential ambao watu wengi mashabiki walitegemea kwamba watawaona kwenye album party hiyo, kwa sababu obviously hajafanya kazi na watu wachache, kafanya kazi na BN, umeona na Patoranking. Kwa hiyo ni ameenda broader, ila for some reason wasanii wengi hawajaenda kumsupport. Gigy Money alikuwepo pale, Harmonize alikuwepo pale, ila wasanii crucial, unajua wasanii wakubwa kutoka hapa Bongo hawakuwepo kwenye ile listening album. Sasa imeleta listening party, sasa imeleta maneno mengi, mashabiki wamekuwa wakiongea kwamba okay fine, nini ambacho labda kuna ugomvi behind the scenes, kwa sababu ukiangalia Alikiba yeye alipost social media, ila yeye kama yeye hakuonekana kwenye event. Rayvanny, Zuchu, Diamond Platnumz, unajua wote hawa ni wasanii wakubwa ambao watu walikuwa wanategemea kuwaona kwenye listening party ya Marioo, lakini hawakuwepo. Sasa hiyo imezua maswali kwamba okay, labda wasanii wa Bongo hawana ushirikiano, labda ikatokea msanii fulani ametoa kitu chake, umeona eh? Inategemea na wasanii ambapo watu wanaenda. Obviously labda ikatokea leo hii Diamond Platnumz ame release album yake, wasanii kede wangekuwepo kwenye hiyo listening party, ila obviously Alikiba sidhani kama angekuwepo kwa sababu hao wawili wanachukuliwa kama wapinzani fulani, lakini watu wengi, wasanii wengi wangekuwepo kwenye hiyo listening party, ila kwa Marioo imekuwa kivingine. Kwa hiyo ni watu labda hawaoni kama Marioo akibeba uzito kwenye muziki kama wasanii wengine, kwa sababu on my opinion naona kama yeye he is one of the best, ni mwandishi mzuri, nyimbo zake anazotoa almost zote ni hit songs, ila unajua hajapata support kutoka kwa wasanii wengine ambayo ilikuwa ikitegemewa. Au mpenzi mtazamaji, unaonaje? Acha comment yako hapo chini. Tupe comment yako. Do you think kwamba hii ni sawa ambavyo hawa wasanii wengine hawajaenda kwenye hiyo nanilia listening party, au kwa sababu labda wenyewe ni watu wapo ambao wapo busy all the time, kwa hiyo labda ratiba zao hazikuendana na nani? Okay, at least basi hata Alikiba alipost hiyo kuonesha kwamba na ame recognize kazi ya Marioo, ila ilibidi unajua hata kama ukiwa una birthday party au ni nini, marafiki zako wakiwepo pale, kuna sense of gratitude au shukurani unakuwa nayo kuliko kuwaona tu wakikupost social media, unajua na mambo kama hayo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, acha comment yako hapo chini.
Okay, story nyingine nayokuletea mpenzi mtazamaji inamuhusu Mange Kimambi. Kama tunavyojua mbea wa taifa, yeye anakuwaga na details zote, yeye ndo kama yeye hana makosa vile, yeye ndo anakuwaga ana details hadi vitu vya uvunguni ambavyo haviruhusiwi kuviacha kwa social media, yeye anavi expose. Umeona eh? Obviously sawa, unajua anatengeneza hela kwa kupitia umbea, lakini kuna mambo bana, kuna boundaries ambazo watu wa media wanazo. Mange Kimambi yeye hizo filter hana. Sasa hivi recently alienda social media akaongelea kuhusiana na mahusiano kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Hivi recently na hapa Bongo Buzz tuliongelea kwamba Zuchu alipost social media yake akasema kwamba amevumilia, imetosha, sijui ni nini, mambo kama hayo, mahusiano yake na Diamond Platnumz yameisha, na Diamond Platnumz yeye mwenyewe akaipost kwenye Insta story yake. Lakini sasa baada ya muda mfupi tukaona tena wanapostiana social media na mambo kama hayo kwenye nyimbo ya Whitney Houston, I Will Always Love You. Kwa hiyo wakazidi kuzua maswali. Sasa Mange Kimambi yeye ndo msemaji wa taifa, kaenda TikTok live, akaingia TikTok live na kuongelea kuhusiana na hayo mahusiano. Akasema kwamba Diamond Platnumz amekuwa na mahusiano na Zari kama tunavyojua, Tanasha Donna, unajua overall wasanii wengi wengi, Hamisa Mobetto, lakini na wote hao alimezaa nao, then mahusiano yakawa yameisha kihivyo. Kwa hiyo ameisha tu kwa bibi mama wake. Lakini kwa upande wa Zuchu hajazaa naye kwanza, alafu pia it feels like kama ni Zuchu kama ana control fulani hivi kwenye mahusiano yake na Diamond Platnumz kuliko watu wengine ambao Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano naye before Zuchu. Na Mange kasema kwamba yani kati ya wanawake ving'ang'anizi ambao wamedate na Diamond Platnumz, Zuchu ni namba moja. Yani Diamond Platnumz atampiga matukio, atafanya mambo yote anayoyajua yeye, lakini Zuchu yeye pale hatoki kwa sababu yeye yale mahusiano anaona yakifika mbali na hawezi akaachia gurudumu. Ameongelea kwamba kuna kipindi mama Diamond Platnumz alikuwa anatafuta tafuta vifigisu figisu, vi maneno maneno, au anamwambia Tanasha Donna njoo hapa na utalala hapa nyumbani na mwanao, sijui na mambo kama hayo. Ila Zuchu yeye hana shida, mtafanya drama zenu, lakini yeye anaenda kumpikia Diamond Platnumz. Kwa hiyo inavyoonekana ni Zuchu ili penzi aweze akaliachia. Kwa hiyo all that to say kwamba hata alivyo post kwenye Instagram page yake ni kwamba ilikuwa ni kiki tu ya nyimbo yao mpya ambayo sasa ndo naenda kuiongelea, inaitwa Wale Wale, umeona eh? Na kwenye nyimbo ya Wale Wale bidada Zuchu katoa madongo humo. One of the lyrics ni kwamba ulivyonipiga juju ulizani nitagwaya, hukujua nina Mungu eti nile chukuchuku, mambo yangu yapo sawa, ninashiba kukukuku. Period. Yani hiyo ni jab kwa haters, umeona, kuonyesha kwamba nyie watu mtaongea mnavyotaka kuongea. Mange Kimambi, talk all you want. Mashabiki semeni mnavyotaka kusema kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz, ila at the end of the day yeye mahusiano yake na Diamond yanazidi kusurvive na yanazidi kuthrive. Kwa hiyo na pia hii nanilia statement ya kwamba ulivyonipiga juju ulizani nitagwaya, imekuwa kama okay, nani amempiga Zuchu juju? Kwa sababu obviously tunajua kwamba Zuchu is one of the best na wasanii wengi labda behind the scenes wanatamani kuwa kama yeye, ila hawajafikia kwenye level fulani ambazo Zuchu, dada Zuchu yeye yupo. Sasa kusema kitu kama hicho kwenye lyrics, unajua, na obviously wasanii wengi wanaishi kwa kupitia mistari yao au wanaongelea kwenye nyimbo zao kuhusiana na experiences zao za maisha ya kila siku. Sasa kuongea kitu kama hichi imezua maswali kwamba okay, labda kuna mtu ambaye alikuwa anamfanyizia Zuchu behind the scenes. Na kuna comment niliona walikuwa wanaongelea kwamba labda ni Gigi, kwa sababu hivi recently ambavyo Zuchu alikuwa amepost kwamba yeye na Diamond Platnumz wameachana, Gigy Money akasema yeye aache gurudumu, sisi tutalipanda na mambo kama hayo. Lakini wewe unahisi ni nani ambaye Zuchu alikuwa anamlenga kwenye hii ulivyonipiga juju ulizani nitagwaya? Wewe unahisi nani ambaye alikuwa anamlenga? Mpenzi mtazamaji, acha comment yako hapo chini. Twende kwenye break fupi, then tutarudi na more Bongo News, alafu tutaenda international news. Okay, karibu tena mpenzi mtazamaji, welcome back kwenye kipindi cha Bongo Buzz. Tunakuletea ma news, mahabari yote yote. Sasa bana, story nyingine nayokuletea leo mpenzi mtazamaji inahusiana na Consumer Africa Awards. Sasa overall hizi ni awards ambazo zina deal na wasanii mbalimbali ambao wana base kwenye kubrand businesses tofauti tofauti. Sasa kama tunavyojua wasanii wengi wengi wanajikita kwenye masuala ya kubrand kampuni kama Hamisa Mobetto, Elizabeth Michael, nani yule, what's the name?
Sorry, mara moja ya Elizabeth Michael. Alafu na kwa upande wa wanaume pia wanasanii kama Baba Levo, Mwijaku, sijui Doto Magari na mambo kama hayo. Kwa hiyo hizi ni awards ambazo zinawapa maua yao wasanii ambao wamebase kwenye kufanya kazi na brand mbalimbali. Sasa kwenye incident hii wasanii kwanza hata hivyo nanili watu kutoka nchi tofauti tofauti wamekuja, ikiwemo pia mke wa Davido Chioma, naye alikuwepo kwenye hizi awards ambazo zimefanyika pale The Superdome. Sasa kwenye hizi awards wasanii kwenye upande wa the most consumer convincing female brand influencer amepata Hamisa Mobetto, na kwa upande wa wanaume most consumer convincing male brand influencer amepata Baba Levo. Sasa waliokuwa wanachuana na Hamisa Mobetto kwenye hii sector ni Elizabeth Michael, kuna Zailisa na nani mwingine tena, yeah, nani Masanja, yule mke wake Dr. Mwaka yule amekuwa akifanya fanya kazi na wasanii na kampuni tofauti tofauti ikiwemo G-Nice, pia amefanya nayo kazi. Hamisa Mobetto amefanya kazi na Darling, amefanya kazi na Spaghetti. Hatuwezi tukaishi tukamaliza tukianza kuongelea brands ambazo Hamisa Mobetto amefanya kazi. Kwa mimi naona she deserves it kwa sababu kama mwaka huu tu Hamisa Mobetto ameonyesha growth kubwa sana na amefanya kazi na brand nyingi sana. I think 20 pia zinaweza zikapita kwa sababu yani yeye ni one of the best wasanii ambao wanafanya kazi na brand tofauti tofauti. Kwa hiyo ameweza kujishindia, na upande wa wanaume ameshinda Baba Levo. Sasa kama kawaida, wabongo lazima tu tuna vya kuongea. Kwa upande wa Hamisa Mobetto hamna watu waliotoa comments baya, kila mtu nimeona wakitoa kwamba hongera Hamisa Mobetto ana deserve na mambo kama hayo, na obviously I feel like deserve. Lakini kwa upande wa pili Baba Levo kamsema Mwijaku baada ya yeye kushinda. Kamsema Mwijaku kwamba yeye kashinda na nini, na yeye ndo ameshinda kwa percentage kubwa sana kwa sababu yeye alikuwa against wasanii kama Idris Sultan, Lucas Lazaro, Joti maarufu kwa Joti, Maulid Kitenge, Mwijaku na Joel Master. Wote walikuwa against Baba Levo, na Baba Levo ameshinda kwa asilimia 41.43 percentage, unajua eh? Lakini aliyemfuata kashinda kwa percentage 15. Kwa hiyo unaona kuna gap kubwa hapo. Sasa Baba Levo ameenda social media na kuongelea na kumpa vijabs fulani fulani Mwijaku na kusema kwamba okay, utafanya mambo unayofanya, lakini at the end of the day mshindi ni mshindi tu, na yeye ndo ameishia kushinda. Na video hiyo ilikuwa ameirekodi yupo kitandani, na Mwijaku naye kamjibu kwa kurekodi video akiwa kitandani na kuongea kwamba unajua mtu unakuta umeshinda tu mara moja ndio maana una maneno mengi na mambo kama hayo, lakini what do you think? Mimi kwa upande wa Hamisa Mobetto naona kama she deserves. Upande wa pili naona kama okay, Mwijaku naye labda pia angeweza kupata pata fulani vile yupo kule chini. Acha comment yako hapo chini. Wewe unaona nani kati ya Baba Levo, Mwijaku, Joe Master? Nani unaona ambaye labda do you think kwamba Mwijaku ilibidi ashinde hiyo tuzo? Acha comment yako hapo chini. Au unahisi nani kati ya watu ambao walishindana nao angeweza kuondoka na tuzo hiyo? Okay, story nyingine nayokuletea leo inamhusu Dada Fina. Fina kama tunavyojua ni artist kutoka Tanzania na nyimbo nyingi ambazo ni famous, umeona eh? Sasa hivi recently alifanyiwa interview na akaulizwa maswali fulani hivi kwamba okay, wewe unavyoona wasanii gani ambao ni bora hapa Tanzania na unawaweka kwenye position gani Zuchu na Nandy, kwa sababu hao ndo wasanii wawili wa kike wakubwa ambao ndo wanajulikana na kazi zao zikifanya vizuri hapa Bongo kwa kipindi hiki. Sasa Fina akasema kwamba obviously, na tunakumbuka kwenye tuzo za TMA Fina alikosa tuzo ya best performer na alikuwa na maneno mawili matatu ya kuyaongelea kwenye social media. Akasema kwamba hii it's unfair, sijui nini, yeye ndio ilibidi apate tuzo hiyo. Sasa wamemuuliza kwamba yeye anavyoona, kwa sababu obviously wewe mpaka unajishutumua na kuongea kwamba mimi ndio ilibidi nipate tuzo hiyo, lazima una kitu ambacho kina back up uko behind the scenes. Sasa kwamba wewe unaona unastahili kuwa kwenye level za kina Nandy na Zuchu, na tunavyojua Fina yeye kachelewa kufanya mziki kidogo kuliko, kwa sababu Nandy ndo alianza, then Zuchu, then Fina. Sasa wamemuuliza kwamba wewe unajiweka kwenye category gani? Yeye kasema kwamba hajifananishi kwenye level yote, kawazidi Zuchu na Nandy kwenye upande wa kuperform, na yeye ni better artist kuliko hata hao wawili. Mpenzi mtazamaji, unaonaje? Mimi I feel like hii kitu inakuja egotistical fulani hivi, kwa sababu kama best performer alipata Zuchu, I feel like Alideserve kupata hiyo tuzo ya TMA, na watu ambao wana tengeneza mshindi au wanafikia mwafaka wa kufanya kabisa kwamba huyu ndo mshindi wa tuzo fulani, ina maana hawakurupuki. Unajua haya mambo, na tunaelewa kwamba Phina naye anafanya vizuri, ila sidhani kama yeye ilibidi aondoke na tuzo ya the best performer on my opinion. Wewe unaonaje mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo chini. Na pia vile vile aliulizwa kuhusiana na uwezo wa wasanii hao ku perform stejini au vocally. Umeona eh? Yeye aliongelea kwa upande wa Nandy, 'cause I feel like asingeweza kumwongelea Zuchu kwa sababu Zuchu ndo alikuwa against naye kwenye best performer na ndo aliyeshinda. Kwa hiyo alimwongelea kwa upande wa Nandy akasema kwamba kwenye performance ya tuzo za TMA Zuchu alifanya very random, yani kulikuwa kuna dancers wengi walikuwa wanacheza cheza, kwa hiyo ilikuwa inatoa focus kwa watazamaji. Ila pia vile vile upande wa Nandy anasema kwamba performance ya Nandy ilikuwa organized, unajua ilieleweka nini ambacho kinafanyika. Kwa hiyo hata watu kufocus ilikuwa ni rahisi kwa sababu yani yeye alifanya short and clear, alafu Zuchu alifanya mambo mengi lakini ovyo. Kwenye mambo mengi lakini ovyo, I feel like alifanya pia mambo mengi ovyo kwenye video yake ya Antenna. What do you think? Acha comment yako hapo chini. Na pia vile vile Phina alimuongelea msanii Abby Chams na Yammy, akasema kwamba kwa upande wa uandishi yeye hana uhakika nani ambaye anawaandikia hizo nyimbo, lakini kwa upande wa vocal wote wale ni capable, ila Abby Chams yuko way more capable. Kama tunavyojua Abby Chams anacheza violin, I feel like nahisi anapiga na piano kitu kama, alafu pia vile anajua sana kucheza na sauti yake, unajua yuko pandisha key, kushusha, unajua kuweka sawa, all that. Kwa hiyo yeye akasema kwa upande wa pia ambaye anaona kwamba msanii ambaye anaweza akafika mbali na kwa potential aliyokuwa nayo ni Abby Chams na Yammy. Kwa upande wa performance inabidi ajitahidi kidogo. Comment from me. Haya, mpenzi mtazamaji, wewe unaonaje? Do you think kwamba Phina alistahili kupata hiyo tuzo ya best performer? I feel like obviously Phina ni performer, lakini sidhani kama alistahili kuondoka na tuzo siku ile, na naona kwamba mtu aliondoka na tuzo siku ile ndio ilibidi aondoke na tuzo. Acha comment yako hapo chini mpenzi mtazamaji, kama una comment tofauti. Twende kwenye break fupi, then tunarudi na international news. Tuta deep dive na international news. Okay, welcome back Bongo Buzz Family. Sasa international news leo nazokuletea zinamhusu rapa Drake kwa mara nyingine, ila kwa upande huu saizi hatutamponda kwenye sekta ya mziki. Tunakuja kwenye upande mwingine ambapo kumekuwa kuna shutuma kwamba labda naye alikuwa involved kwenye mauaji ya rapa au mwimbaji XXXTentacion ambaye alifariki June 18, 2018. Sasa kama unavyojua Drake hivi recently amekuwa kwenye backlash nyingi sana kwa sababu ya nyimbo ya Not Like Us ya Kendrick Lamar, na pia vile vile kaenda court sijui kufungua kesi against Universal kutokana na kwamba anahisi labda wamefanya makusudi kutaka kuiangamiza career yake. Na pia vile vile na hii ambacho tutaiongelea leo ni kuhusiana na hicho kifo cha XXXTentacion. Sasa kati ya watu mauaji ambayo yalifanyika ya XXXTentacion mwaka 2018, watu ambao walihusika na mauaji yao ni ikiwemo ni Michael Boatwright, Trayvon Newsome, Robert Allen na Dedrick Williams. Na saizi hapa kwenye court yupo Dedrick Williams. Ukiangalia huyu Dedrick Williams kafungua appeal kwa sababu hao watu tayari kesi yao ilikuwa imeshamalizika, wameshapata vifungo vyao, lakini ameamua ku appeal na kupeleka kesi upande wa Drake kuonesha kwamba, yani ku appeal kwa sababu mpaka uappeal inamaanisha kwamba kuna evidence ambayo ni crucial ambayo inaweza kukusaidia wewe kutoka kwenye kesi yako hiyo ambayo upo nayo. Sasa ameamua ku appeal na kumuingiza Drake kwenye hiyo scenario. Hawajasema ni evidence gani, bado hazijatolewa huko nje, lakini appeal yake inasemekana kwamba yeye ana evidence ambazo zinaweza zikamfanya Drake aonekane naye alikuwa ni mhusika wa kwenye mauaji ya XXXTentacion. Na pia vile vile kabla ya XXXTentacion hajafariki, inavyojulikana kwamba XXXTentacion alikuwaga kwenye beef na Migos na Drake, na alipostia kwenye Instagram page yake kama sio siku basi wiki kabla hajafariki, akasema kwamba ikatokea kitu chochote ambacho kimenikuta ujue kwamba Drake is behind the scenes. Alafu baada hapo akaenda akakataa, akasema kwamba Oh, akaunti yake ilikuwa hacked na mambo kama hayo. Na pia one of the DJs kutoka Marekani, DJ Akademiks, alisema kwamba hata kama Drake sio gangster, sio mtu ambaye anaweza akafanya mambo ya mauaji na mambo kama hayo, ila akiendelea kumjaribu kitu kibaya kinaweza kikaja kukamkuta, kwa sababu it only takes so much mtu kuvumilia maneno na shutuma na mambo kama hayo. Sasa what do you think, mtazamaji? Do you think kwamba Drake naye amehusika kwenye haya mauaji? Kwa sababu career ya Drake inaenda kwenye downward spiral saizi, yani watu hawamwongelei kama ilivyokuwa, mziki wake hauhit the same bado tena. Saizi tunasikia kesi tena ya XXXTentacion. What do you think? Kwa upande wangu mimi sidhani kama amehusika. I feel like Drake atafanya mambo yote, ila yeye sidhani kama ni gangster, unajua eh? Sidhani kama ana ubavu wa kufikia kiwango cha kutaka kumuua mtu. That's just my opinion. Acha opinion yako hapo chini, mpenzi mtazamaji. Okay, mpenzi mtazamaji, story ya pili ninayokuletea leo inamuhusu Wendy Williams. Umeona eh? Sasa kama tunavyojua Wendy Williams alikuwa, let me say, kwa sababu show yake it's not there anymore. Alikuwa one of the best TV host, sorry, TV host wa Wendy, the Wendy Williams Show. Sasa obviously over the years amefanya kazi nzuri na Wendy alikuwa akishika story yako na akidadavua na mambo kama hayo, unajua, na kama akiongelea kitu kizuri unaweza ukatamani hatuseme maneno kama hayo social media, lakini kwa sababu alikuwa anaenda deep dive na alikuwa hana tafsida, yani yeye ni maneno kuntu mwanzo mwisho. Sasa hivi recently baada ya hiyo nanilia show yake ya Wendy Williams Show kuisha au kustopishwa kwa sababu ya ugonjwa alikuwa nao, kwa sababu kwenye show yake kuna kipindi ilionekana kama alikuwa yani she was not okay mpaka aliangukaga, na ilikuwa ni meme imesambaa social media muda mrefu. Hata saizi ukienda social media unaweza ukaikuta, ukasearch tu Wendy Williams falling, tutakuletea hapo kwenye Bongo Buzz. You don't need to, utaletewa. Sasa Wendy Williams amekuwa diagnosed au amekutwa na ugonjwa wa frontal temporal dementia and aphasia. Kwa watu ambao hawajui, dementia ni ugonjwa wa kusahau. Yani unawakuta mara nyingi sana watu wazee, watu wazima, hasa hasa ikifikia umri fulani hivi wanaanza kupoteza kumbukumbu, wanasahau vitu muhimu na mambo kama hayo, na inapelekea mpaka kifo, kwa sababu ni yani sio ugonjwa mdogo actually. Sasa kwenye issue nzima imezua maneno, watu wamekuwa wakiongea kwamba okay, labda ni karma kutokana na jinsi ambavyo alikuwa ana deep dive kwenye mambo ya watu au personal businesses za watu, kwamba okay fine, mambo kama yamekukuta, lakini yani, ulikuwa unafanyia watu wengine, lakini at the end of the day mambo kama yamekukuta na hana msaada, kwa sababu Wendy Williams alikuwa ameolewa na mume wake, then wakawa wamepata divorce, wameachana na mambo kama hayo. Ila hivi recently baada ya yeye kuanza kuumwa, mume wake akafungua kesi kwamba anataka yeye kuwa guardian, arudiane na Wendy Williams ili kuwa guardian wa Wendy Williams kipindi hichi ambavyo yeye hana msaada. La Wendy Williams ana mtoto mmoja ndio ambaye anamwangalia, I think na ana guardianship na mtu mwingine tena. Sasa mume wake amefungua hiyo kesi kwamba yeye ndo amwangalie Wendy Williams. Sasa watu wamekuwa wakiongea kwamba okay, wewe unafanya hivi kwa sababu unajua tu kuna hela hapa, lakini hamna mapenzi. Na inavyosemekana pia hata alivyoachanaga na mume wake aliumia sana, akaongelea kwamba ni mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano muda mrefu, ila yeye kubadilika all of a sudden baada ya yeye kupata matatizo na mambo kama hayo, imeonyesha picha ya jinsi ya yeye alikuwa ni mtu wa aina gani. Na kwenye hii issue nzima watu wamekuwa wakiongea pia, kwa sababu Wendy Williams ana mtoto mmoja na alikuwa anamspoil sana mtoto wake, mpaka kuna kipindi alikuwa analipa kodi ya $10,000 kwa mwezi kwenye apartment yake, umeona? Sasa hizo watu wamekuwa wakiongea kwamba okay fine, mama yake ndio kama hivyo kwenye state hiyo, huyo mtoto watu wanauliza kwamba je, anaweza kuji take care mwenyewe bila msaada wa mama yake, kwa sababu kwa dola 10,000 kwa nanili chumba kimoja, kwa I mean not chumba, sorry, kwa apartment moja ni hela nyingi sana. Obviously alikuwa na amezoea maisha ya luxury, ila saizi ndo inabidi yeye amwangalie mamake, kwa sababu mamake inavyosemekana behind the scenes pia hakuishi na watu vizuri, ndio maana kwa saizi ni kama vile hana msaada ambao watu wengi walitegemea Wendy Williams kuwa nao. Sasa watu wamekuwa wakiongea kwenye comments kwamba bana, hiyo inawezekana ni karma ya Wendy Williams kutokana na ambavyo jinsi alivyokuwa ana treat watu na mambo kama hayo, na alikuwa na maneno kuntu. Kuna kipindi mpaka kuna hii interview alimfanyaga Whitney Houston, marehemu Whitney Houston alimfanyaga, na akawa anamuuliza kama do you use madawa na mambo kama hayo, na yeye alikuwa hajui masuala ya kusugarcoat au kuficha vitu, alikuwa anauliza as it is. Sasa People believe it's karma. Wewe unahisi ni nini, mpenzi mtazamaji? Kama kawaida, acha comment yako hapo chini. Anyways, ulikuwa na mimi host wako Emiliana. Unaweza ukanipata Instagram @ts_emilove. Vile vile unaweza ukatupata Bongo Buzz kwenye Instagram, TikTok, Facebook. Tupo kwenye social media platform zote kwa jina EXL Media TZ na YouTube kwa jina EXL_media. Till next time.